Kibu.
Kibu 22 years. Tuna kitaalamu unaweka.
Ukumbuke yule Kibu. Kwanza ujue yule aliingia hapa kama Alikotoka huko.
Ah, ngoja ngoja, wewe sio kujua. Na hiyo fitina nyinyi ndio mmeleta.
Ngoja nikwambie. Alikotoka huko kwenye vita ya ile ya kimbali ile ya wenyewe kwa wenyewe. Unajua imetokea mwaka gani ile? Maana yule kakimbia ile vita.
Ndio kaja hapa.
Ya wenyewe kwa wenyewe, Watusi na wanani, Wahutu na nani wale, ile vita ile kule.
Eh.
Ile ya Kigoma ukivuka. Si ndio? Sasa ile aliyoikimbia ile ilitokea mwaka 1992. Ndo kakimbia.
Wewe.
Yaani katoroka kwenye ile nchi mwaka 1992 akiwa na miaka 4.
Tisini na ngapi?
92.
Hamna. Nisikilize.
Kibu kakimbia ile nchi ya 92 akiwa na miaka 4.
Godi. Godi, acha siasa bwana. Godi una siasa.
Akaingia Kigoma akiwa na miaka 4. Baada ya kukaa Kigoma baadaye akaenda kuishi Mbeya. Si umenielewa? Si mpira wote watu wameenda kumuonea Mbeya akiwa anachezea Mbeya City. Akatoka Mbeya City akacheza miaka 3 ndo akaenda Simba. Si unanielewa? Kakimbia kwenye lile taifa 92 akiwa na miaka 4.
Approximately na miaka 37 hivi.
Huyu umeona?
Shehe, mwamkio ukikutana naye.
Ah, siasa zimewazidi. Ngoja ngoja. Ah, sasa zimewazidi. Kwani Kibu Dennis kipindi anacheza Mbeya? Na nisikilize.
Usiende Mbeya.
Ngoja ngoja basi.
Nenda kwenye wakati anakimbia ile nchi.
Ngoja bana Godi.
Kwani ile nchi ugomvi umetokea mwaka gani?
Godi ngoja, Godi.
Maana ule uraia unajua tumempa.
Godi, nyinyi siasa ndo zenu. Tunarudi kwenye fact. Kibu Dennis kipindi anacheza Mbeya City. Alikuwa anacheza kama Mtanzania, alikuwa anacheza kama mchezaji nje.
Alikuwa anakuja kama mgeni.
Ah ah, hamna. Yule baada ya kuja Simba, nisikilize.
Kuhamishwa, nyinyi mlizidisha wachezaji. Simba mlizidisha wachezaji wa kigeni na yule mkawa mnamuhitaji. Ikabidi yule abadilishwe uraia kwa sababu aliingia Tanzania akiwa na miaka 4, kapenyea Kigoma kutoka kwenye taifa lake, kahama taifa lake 92.
Sikiliza we Godi.
Kwenye hiyo vita.
Godi, Kibu anacheza Mbeya City kwa anacheza kama mchezaji wa ndani.
Wa kigeni.
Nisikilize. Ah, nisikilize. Baada ya kuja Simba ndio nyinyi mkaanza chokochoko. Nyinyi hapo mkaanza kumfuatilia. Huyu sio Mtanzania, sio Mtanzania.
Baadaye
Sawa, tukasema no problem. Sisi si wazungu.
Tukampa uraia.
Simba sisi tuna asili ya uzungu. Kwa sababu huwezi kushabikia Simba kama una elimu ya 7.
Wenyewe wageni kweli.
Nisikilize.
Sio asili kwenye
Kama una elimu kuanzia form 4 Simba uruhusiwi kushabikia. Uwe na certificate ya form 4 angalau ndio unaruhusiwa. Sisi tukasema no problem. Ilibidi tukaanza tukafanya research. Kufanya research tukagundua kweli Kibu Dennis kuna mtafaruku kidogo. Tuka change uraia, tukabadilisha uraia kama Mtanzania. Sasa unavyomuona Kibu Dennis anayokoa Simba mara ngapi kwenye mechi za klabu bingwa? Nakuuliza wewe mwandishi, Kibu Dennis anayokoa Simba mara ngapi? Huyu Mzize ndo mara ya kwanza anayokoa Yanga. Na hii mechi sio Yanga kushangilia kumshangilia Mzize, kwa sababu ukimweka TP Mazembe na Tabora, Tabora bora. Yaani Tabora yeye ana uwezo mkubwa kuliko TP Mazembe kwa dakika hii.
Wewe mara mwisho kufunga Mazembe ilikuwa wapi? Ushawahi kumfunga wewe?
Kipindiko Mazembe kuna Samatta, sio Mazembe hii.
Hakuna cha kipindiko.
Mazembe penalti anapiga kipa.
Mazembe umemfunga lini?
Mazembe penalti anapiga kipa.
Maswala yani hapa ni rekodi za kihistoria.
Wewe Godi nakuuliza swali, ngoja.
Hapa ni rekodi za kihistoria. Mazembe umemfunga lini?
Sikumfunga akili.
Una timu ya kumfunga Mazembe.
Nisikize. Lakini kipindi mimi nacheza na Mazembe, Mazembe anatoa ubingwa wa Afrika, Samatta yuko ndani.
Huyu anapigwa mara tatu hii.
Wewe Mazembe unamfunga wewe, hata ukimwekea Tabora.
Sasa hivi ndio kombe hana.
Mazembe katoka nusu finali msimu uliopita.
Katoka nusu finali.
Wapi msimu gani?
Ile msimu uliopita.
Sasa nusu finali kafika Yanga. Nusu aende Yanga, nusu finali msimu huu kuna nusu finali klabu bingwa.
Yanga sasa nusu finali wapi ya klabu?
Si nusu uende. Ndio hivyo sisi tukatumia utemi wetu tukatolewa, shughuli ikaisha.
Au tumia utemi.
Vampire, ile vampire inaitwa. Refa anaenda kuangalia nini?
Shehe.
Sikiliza, refa anaenda kuangalia nini ile?
VAR.
VAR akapigwa simu, wewe rudi. Yaani Simba yenyewe hajafika nusu aende
Mzize.
Goli ilikuwa goli.
Yanga, rudi.
Mzize.
Rudi. Ile goli ndio. Tumetumia utemi. Yaani sisi tunatumia ubaya wewe muulize ugodi, Godi si huyu.
Lile la Azizi.
Muulize kwa nini kaondoka Gamondi, wewe muulize. Kama sio ubaya ubwela. Wewe muulize.
Akaondoka timu na rais wa Yanga.
Kwa ajili ya ubaya ubwela.
Hakuna ubaya ubwela.
Gamondi hajawahi kufungwa na
Wanakiri wenyewe, wao wanakiri kwa mdomo wao kwamba Simba anamtumia Gamondi.
Kwani kafungwa na Simba?
Sisi hapa tunatumia ubaya ubwela unstoppable.
Sikiliza
Sasa mbona kila
Hatari.
nikwambie.
ukikutana naye anakufunga huyo Gamondi?
Nani?
Huyu anakwama.
Ah, sisi tulimwambia hivi Gamondi.
Anakwama wapi? Maana ya kumfukuzisha mtu kazi ni kama Yanga tulivyomfukuzisha kazi kocha wao. Kala tano, kocha kazi hana.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unasema Gamondi umemfukuzisha kazi, umemfunga wapi?
Ah, sijakwambia tumemfukuza kazi.
Haya kweli madunduka.
Nielewe Godi. Godi nataka unielewe. Sikusema tumemfukuza kazi. Nimekwambiaje nyinyi mna usemi wenu unaitwa gusa achia, si ndio? Sisi tuna ubaya ubwela. Sisi ubaya ubwela hawa wameuona, ili kutakujua wameuona.
Waulize kisa cha kumfukuza Gamondi ni nini, waulize.
Kafungwa na Azam na Tabora.
Sio hiyo, sio siasa.
Performance yake mbaya.
Sababu kubwa ngoja nikupe, na wanaiongea kila siku. Sababu kubwa wamegundua kwamba Gamondi anatumika na upande wa pili.
Wala tumiki performance ya msimu mbaya.
Gamondi kashaingizwa mizigo yake.
Tumecheza na Ken Gold.
Hamna.
1-2-1.
Leo anakaa.
Sawa. Tia maji, tia maji. Tumeshinda sijui na JKT pale. JKT Chamazi pale. Wako nusu, tumeenda mpaka half time tunaongoza bao 2, ndio hilo hilo. Tia maji, tia maji. Coast 1-0 Arusha. Tumeenda na Singida Zanzibar 1-0 dakika za jioni. Hatuwezi kuvumilia wananchi, hatujazoea maisha hayo. Tumekuja na Azamu tumekula chuma. Tumekuja na Tabora, nakaa anafanya nini?
Huyu hapa ana klipu zake zitafute. Anakiri mwenyewe huyu. Leo hapa anakataa. Anakiri tumegundua Gamondi anatumika. Huyu hapa.
Na nani?
Wanaongea. Huyu Mwalimu Wanga.
Hakuna uwezo wa kututumia sisi.
Sikiliza.
Sisi tuna uwezo wa kuwatumia hawa.
Ubaya ubwela unakuja sasa hivi part 2. Ubaya ubwela part 1 ishaisha.
Gusa achie itakuhukumu wewe.
Part 2 inaitwa ubaya ubwela gusa unase unstoppable.
Utoamini.
Hiyo mpaka Mama Samia atasema Simba. Hiyo ubaya ubwela.
Unajua Yanga, unajua Yanga sasa hivi.
Na tutashinda penalti hata penalti 100.
Ngoja niwape siri. Nawapa siri moja kubwa sana. Yanga sasa hivi hatuogopi kulogwa. Yaani kama nyie mnadhani uchawi ndo kitu ambacho pekee kitawaokoa, sasa hivi hatuogopi kulogwa. Mungu amesimama na sisi, na sasa hivi Mungu anatenda yale ambayo ya kuonekana. Yaani wewe hata uloge vipi, mwenzako jana Mazembe pale kabwaga kila anachoweza kumwaga.
Kwa hiyo sasa mmeacha kuroga.
Lakini goma limeshindikana.
Mmeacha.
Yaani sisi tumesimama na Mungu. Sasa si hatulogi, hatuna muda huo.
Mmeacha. Kwa nini si mmekuja mmeroga KMC mpaka mkachukua nyota ya Simba, si ndio nyinyi?
Si hatulogi, sisi tumekuja na Mungu pale.
Hawa hapa walikuwa wanashinda goli moja moja.
Si ndio timu pekee ambao tunaenda kutoa misaada.
Walivyokuja pale KMC walivyokuja kuroga wamechukua nyota ya Simba. Nyinyi
Ndio timu pekee ambayo inaenda kutoa misaada kabla ya mechi. Timu pekee. Hakuna timu nyingine. Kwa hiyo Bwana Mandala, mnajisifu kwenye uchawi.
Sio wachawi.
Sasa hii kitu kinaitwa gusa achia twende kwao. Ni kodi ambayo itakuja kuwahukumu goli si chini ya 7 kwa heri.
Sawa, ubaya ubwela unstoppable.
Ushindi wa jana bana hauna maelezo yaliyojificha. Ni ushindi ambao umetupa morali na umetuinua kwenda kupambana zaidi. Kwa hiyo tunaamini point tatu za jana. Ndio maana nilikuwa nawaambia wana Yanga jana, tuna kila sababu ya kufurahi kwa ushindi wa jana, lakini hatuna sababu ya kusherehekea kwa sababu shida sherehe bado. Tunatakiwa tufurahi na tujipongeze, tumefanya vizuri, tumechukua point tatu, ila muda wa kusherehekea bado. Jana tujipongeze, lakini sio muda wa kufurahi na kufanya sherehe. Tumefurahi, tumejipongeza, tumechukua point tatu, kufunga goli tatu, lakini tunatakiwa turudi kwa sababu mechi ni back to back. Timu inaondoka hapa tarehe 9 kwenda Mauritania. Tarehe 10 na ngapi? 18 pana mechi nyingine hapa na MC Alger. Kwa maana yake wana Yanga, kazi ambayo mliifanya jana kwenye maandalizi inabidi iendelee, hakuna muda wa kupoteza. Yaani back to back mpaka kufika Valentine Day tutakuwa tunazungumza hapa na tunasherehekea siku ya wapendanao, tupo kwenye robo finali. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi kweli kweli, hatuna muda sasa hivi wa kufanya party hapa na nini, hamna. Muda wa sherehe utakuja. Sasa hivi tunajipongeza, lakini kazi inabidi iendelee.
Clement Mzize ni kama
Amekuja kwanza? Hajafika bado? Anakuja Clement mwenyewe hapa, atakuja mtakuja mtamuoja hapa, kwa msiondoke. Mzungumze naye na yeye pia atoe shukrani yake kwa nyie na kwa wananchi waliokuja hapa.
Pengine nyinyi Clement Mzize amewapa hamasa gani mpaka leo hii kuteua hiyo siku kuja hapa?
Sisi tumeridhishwa na performance yake. Amecheza vizuri sana siku ya jana. Kacheza vizuri sana yeye pamoja na wenzake. Lakini kwa mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu unaamuliwa na magoli na yako magoli ambayo tunasema ni individual brilliance kama lile goli la kwanza la Mzize, ndio maana tukasema leo tuje hapa tumtembelee na tumuunge mkono na tuonyeshe kwamba sisi klabu ya Young Africans tuna support yale mazuri ambayo wanafanya wachezaji wetu. Asanteni sana. Ndio naenda sasa.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.